Hongera.
Asante.
Maana tangu nimeanza kutazama niko mdogo sana, lakini mpaka sasa hivi najiona mimi ndo nazeeka. Siri yako ni nini?
Mungu wangu. Nimezeeka bwana we.
Tupe siri yako.
Yaani hata sijui nieleze vipi, lakini naona tu mwenyewe kujitunza, kutoruhusu mastresi, kuwa na furaha wakati wote, mazoezi, basi hivyo.
Naomba nirudi kwa dada yetu kipenzi kabisa Asha Boko, mama ambaye analingia mwili wake. Hebu tuambie kwa upande wako wewe, kwenye hii joint ya watu, yani muunganiko wa wasanii wengi sana, tumeona kuna shughuli nyingi sana zinatokea, lakini sio wasanii wa namna hii wakajitokeza kwa wakati mmoja. Kwa nini imekuwa hivi leo mpaka watu wanashangaa? Kwa nini imekuwa hivi leo?
Yaani mimi nahisi kutokana na yeye mwenyewe anajituma, kwa sababu unapoenda kwenye shughuli za wenzako basi na wenzako watakuitikia. Unapokaa nyumbani basi na wenzako watakaa nyumbani.
Na wewe Davina, una lolote? Maana mara nyingi wamekuwa wakilaumiwa, zinapewa invitation lakini mtu atokei.
Kikweli nikimwelezea huyu dada Lucky ni mtu wa watu. Ni dada ambaye anajituma, ni dada ambaye ana roho yake, ana roho nzuri sana. Kiasi kwamba wote mimi tumetoka, mimi nakaa Kinondoni, lakini nimekuja hapa Kibaha sasa hivi na wewe ni saa 7 usiku. Lakini nilisema kwamba siwezi kuacha kwa sababu ni mtu ambaye anajitoa sana, na mimi kwa upande wangu ni mtu wangu wa karibu sana sana sana. Kuna vitu vingine vya ndani vya ndani ananishauri vitu vingi vya maisha. Nimeenda hicho ulichonipongeza, nimeenda Dodoma niko naye. Kwa hiyo na mimi najaribu kulipa fadhila kwa kiasi fulani ambacho ninakiweza. Kwa hivyo inategemea na wewe unapojitoa kwa wenzako, na wenzako lazima watakukimbilia ukiwa na issue yako yoyote. Yeah.
Chochote tutegemee kati yenu nyie wawili,
Kati yangu mimi na nani? Maana niko na Asha Boko hapa.
wewe na Lucky, wewe na Lucky.
Ama yes. Tegemeeni kitu kikubwa sana ya Daraki, nimeshafanya naye kazi yake. Kuna
Uko sawa uncle? Take one, go, tell me guys. Okay, tuko kwenye party yako na leo ni siku nzuri sana kwako. Kwanza happy birthday.
Asante sana.
Okay, hebu tuambie kwanza kwa nini imekuwa hivi ni mara nyingine tena? Yaani wasanii wamekuwa wakijitokeza kwa wingi sana tofauti hata na wasanii wengine wakubwa wakiwaita kwenye show zao. Tunatamani kujua ukaribu wako na hawa wasanii wa sasa hivi.
Kwanza mimi namshukuru Mungu. Kikubwa anachosema ni upendo tu na kujishusha. Ukishajishusha ukawa huko mtu wa kawaida, na wenyewe watakupenda. Pia na kusaidiana pale mtu anapokuwa na shida, unasaidiana kwa moyo, sio unafanya kitu kwa kujitangaza au kwa kumsanifu yule ambaye ana shida. Mimi naamini ukifanya hivyo utaendelea vizuri na watakupenda. Kama leo unavyoona wengi wamenikimbilia, sio kusema mimi ni mwema sana, lakini mimi naamini ni upendo, kwa sababu hata mimi najitoa kwenye mambo yao mengi. Yeah.
Okay. Kashinde imekaa kimya, tukasema kuna kitu kipya, tulivyokuja leo tukajua movie nyingine. Japo tunajua ni birthday yako na umetuonyesha tukio lingine pale kwa kufungua kitu kizuri tu. Tunatamani kujua kwenye upande wa filamu imekaaje hii kwako?
Yeah, nimejipanga. Bahati mbaya ile corona ilivyokuwa imetukumba tulisimama kidogo. Lakini sasa hivi ninakuja na movie mpya inaitwa My Husband. Tunaanza kuingia location hivi karibuni. Itakuwa ni movie moja nzuri sana. Naamini wakina mama wengi wataipenda kwa sababu imezungumzia sana maisha ya ndoa ambayo watu wengi tunakumbana nayo kwenye ndoa. Vingine vinakuwa ni siri, watu hawapendi kuvitoa nje, lakini kwenye movie itaonyesha kila kitu.
Okay.
Yeah.
Ulikuwa na ushirikiano mzuri sana na Gabo kwenye Kashinde, lakini this time pia tumemuona yeye pamoja na wasanii wengine wengi sana. Hata tudokeze basi tupate kale kahamu ya kujua My Husband nani kidogo atakuwepo humo ili watu tuweze kupata mshawasha kwenye hilo.
Watakuwa watu wengi. Ila sasa hivi itakuwa inabeba watu wazima wazima kidogo ambao najua kwenye hizo changamoto watakuwa wanazielewa. Atakuwepo Masinde, mzee Masinde, atakuwepo mzee Almasi, mzee Chilo, na watu wengine mbalimbali. Itakuja kubebwa na Gabo pia kwa sababu ni kijana lakini tayari atakuwa yuko kwenye ndoa ambazo zitakuwa na misukosuko kidogo. Kwa hiyo nategemea watu wengi watakuja kuona kitu kizuri hivi karibuni.
Inawezekana hujalisikia hili au inawezekana umesikia ila hujapata kulichanganua vizuri. Inaongeleka kwamba wasanii wengi sana wa Bongo Movie wana tabia za umimi. Yaani wanatembeleana wao kwa wao, wanajuana wao kwa wao, hawana ushiriki mzuri na wasanii wengine. Hebu tuweke wazi kwenye hili, maana sanaa iko katika sehemu kubwa.
Kama nilivyotangulia kusema hapo awali, hichi kitu ni kujishusha na kuonyesha ule upendo wako wa kweli wa dhati. Maana kwenye vitu vingi hata kwa watu wengine ambao sio wasanii, hivi vitu vipo na vinatokea. Lakini ninaamini ukionyesha ule upendo wa kweli na ukaamini kuwa hichi kitu hawa ni wenzangu, hawa ni watu wangu, sidhani kama kutakuwa na nani. Hakuna ule umimi, ni wewe mwenyewe the way unavyoishi na wenzio. Ukiwa ni mtu ambaye ueleweki, utakuwa hivyo. Ukiwa ni mtu ambaye unachagua sehemu za kwenda, utasema labda huyu ni fulani, mimi ngoja niende. Huyu ni fulani, siwezi kwenda. Huyu ni msanii mdogo, siwezi kwenda. Najishusha. Hapana. Mimi naamini ukiwa unajitoa kwa kila mtu, na wenyewe watakukimbilia. Yeah.
Chochote cha kuambia kwa wasanii ambao wamejitenga na kuamini kwamba wanatengwa na wenzao?
Warudi, washikamane, waonyeshe upendo. Mimi naamini mkiwa na upendo wa kweli kama nilivyosema, ni upendo tu. Tuache majungu, tuache wivu, tuache ni zile fitina ambazo hazina maana. Naamini kila kitu kinaenda kuwa sawa.
Sawa, neno la mwisho kwa fans wako ambao wamekufuatilia kuanzia Kashinde na zingine nyingi ambazo zimepita. Nini cha kuambia? Tunajua My Husband inakuja, lakini chochote kile cha kuambia mashabiki zako.
Mimi naomba wakae mkao wa kula kama kawaida yangu. Huwa movie zangu mara nyingi watu wengi wanazipenda. Kwenye My Husband watakuja kukuta kitu kizuri zaidi ya ile Kashinde. Ninaamini watapenda na watafurahia. Wakae tu mkao wa kula, soon My Husband inakuwa.
Ndiyo najimama, lakini siyo mamako.
Ay.
Maanake angekuwa ni mama yako ungeniita baba.
Bwana, Rio. Watu kama wapenda hapo tena wameniambia huko, urudie hapo tena.
Utanigombanisha na watu.
Watu wamenituma shehe wangu.
Ndiyo najimama, lakini imeeleweka hiyo.
Makofi kwake tena tafadhali. Shughuli ni watu na watu ndo sisi bwana. Dada yake
Jimama hiyo vipi?
mama yangu
Eh? Jamani, kadi la kliniki analo mama yake hivyo. Aka mimi naye sawa sawa. Tena nje na ndani. Jamani, watu wana maneno mengi lakini vitendo vichache. Kwa jina naitwa Riyama binti Ali, mtoto wa Kizanzibari, mtoto Minal Ali. Sauti yangu inamtoa Kashaulo juu dari. Nimeambiwa mwingine atakuwa mshari, lakini si kweli. Kashaulo wangu si wangu.
kanyanyuka.
Baba nani?
Kanyanyuka Kashaulo.
Si baba Tima?
Kanyanyuka.
Unaona leo utakuwa muhogo mtamu.
Jamani, mimi naitwa mzee wa nyumba nyingi.
Bora alivyojisalimisha, lakini nakuheshimu dada wa kwanza wa kwanza.
Nakutana.
Inawezekana na pale alipo kuna mwingine.
Lakini huyo hatutii pressure wala kisukari wala chochote. Sisi wanawake kweli, watu wafupi jamani, mambo yetu marefu, uongo uongo. Watu wafupi habari zetu ndefu, Bwankashi anazitambua kabisa. Jamani, tulikotoka ni mbali na tulipo pia si mbali, ni karibu. Lakini kilichotuleta hapa ni upendo, urafiki, ukaribu, undugu kwa ndugu yetu dada Luckness Mokiwa. Luckness Mokiwa anakaa Kibaha, lakini utafikiria tunakaa naye huko mjini huko. Muda wowote kwa letu, mchana usiku, yeye anatuitika. Tukasema kwa nini basi na sisi tusimuitikie? Anapokaa ndugu yako sio mbali. Uongo uongo, mbali wanakaa vyura jamani. Anapokaa watu kuna umbali? Hakuna umbali. Sisi jamani, kwa kweli Kibaha tumekupenda. Muda mchache tu na mume wangu ninamwambia, hebu tumwambie Bilaki huko tutafute maeneo, mbona pambe.
Naomba mambo haya haya ya Bwana Magu. Basi mitano tena. Jamani, asanteni, tunawapenda sana.
Right kabisa kabisa, DJ wangu wa M wasindikize kidogo wakapumzika.